Chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Oh, chama. Chama. Chajenga nchi. Kama jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi, jukumu letu ni elimu, malezi na mazingira. Lakini kikubwa sasa hivi imeonekana kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili hasa kwa vijana wetu au wazazi kwa ujumla. Na ndio maana tunasema uchungu wa mwana ujue mzazi, hasa mwenye busara. Lakini kuna wazazi wengine ni wazazi lakini hawana busara, wanawatendea vitendo vya ukatili watoto wao, lakini inawezekana walezi pia wanawatendea vitendo vya ukatili watoto wanaowalea. Lakini kama jukumu letu tukibaini vitendo kama hivyo vinafanyika katika jamii zetu, ni lazima twende tukavikemee kwa hali na mali ili vitendo hivyo vikomeshwe mara moja. Ukiangalia sasa hivi kuna wimbi la watoto wanapotea, lakini watoto wanapotea tujue wanapotea kwa mazingira gani. Kwa hiyo tukitoka kwenye kikao hiki, naamini kwamba tutapata darasa kubwa, lakini tutaenda kupanga mipango mikakati ya kuweza kudhibiti tatizo hilo kwa wilaya yetu ya Masasi lisiweze kujitokeza.
Sisi wenyewe kwanza tuanze kujitambua kama tupo, kama ni viongozi, kama tunavyoona viongozi wengine. Kwa ndio ambacho mimi ninachokiona kusema sisi tujitambue kwanza wenyewe. Tukishajitambua tujue kama sisi kazi hii na mimi mkubwa kama alivyo kwa mwingine. Sababu pale kuna katibu kata wa CCM, katibu wa wazazi, katibu wa UWT na kuna katibu wa vijana. Wale wote ni wakubwa pale kwa yetu. Na kila mtu kuna sekta zake. Kwa hiyo sisi sekta ya wazazi tujitahidi sana kuwa kipaumbele.
Sisi tuna timu ambayo tunaingia shuleni kuona kuna tatizo gani. Mimi mwenyewe ninaalikwa kwenye serikali ya kijiji, mimi mwenyewe ninaalikwa kwenye kamati za shule za msingi hata sekondari. Mimi mwenyewe nachukua hatua za kuona kwamba mtoto anakwenda shule kwa wakati. Ina maana kwenye kata yangu wanajua kabisa kwamba akiingia bwana yule shughuli ipo. Manake najitambua, manake najiamini.
Na hili hapa sio kwamba tunawasema jamii inayotuzunguka, sisi wenyewe tuliokuwepo hapa, hilo swala tunalifanya. Sisi wenyewe hatupo katika mazingira mazuri ya kujali watoto na kuwaweka vizuri. Tupo hapa hapa tunakesha kwenye vigodoro na watoto wetu. Wanakata viuno hapo chini, mzazi mwenyewe yuko chini anakata viuno, mtoto anamwangalia pembeni. Hapo kuna mila hapo na desturi? Hakuna. Tupo hapa hapa. Leo hatuwezi tukawasemea wa pembeni jamii inayotuzunguka wakati sisi wenyewe tunayafanya hayo. Kwa hiyo sisi wenyewe tukijirekebisha, sisi wenyewe tukakaa sawa, hata ukienda kusimama kwenye jamii itakusikia. Lakini wewe mwenyewe ambaye ni kiongozi unayafanya yale, unategemea jamii itakuchukulia vipi utakapoenda kusimama?
Eleza utaratibu wa kasemina kadogo ambacho kitakwenda kutusaidia kuona namna gani wanaenda kufanya kazi kwenye maeneo yao. Lakini ndio maana tumekuja na mkakati huu wa kanuni. Yaani kazi, tusifanye kazi kwa mazoea, kwa sababu kwa utashi ambao unaujua wewe. Uongozi unatokana na humu kwenye kanuni. Kuna kanuni, lakini baadaye katibu hapa amesema atatafuta miongozo ili kuona kanuni inaendana na miongozo. Katibu inatakiwa aijue kanuni, inatakiwa katibu ajue mwongozo, hiki ninachokifanya. Unapoenda ukienda kwenye kanuni unarudi kusoma mwongozo unasemaje.
Na ninyi hamkuchaguliwa kwa bahati mbaya, mmechaguliwa kutokana na uwezo wenu, experience yenu, exposure yenu na kadhalika na kadhalika. Kwa kila mmoja ajiamini katika nafasi yake. Mimi nasikia very proud kuwa na nafasi hii. Unajua huko nyuma, wachache labda mtakuwa mnajua, mimi nilianza kujaza fomu ya kuomba uwenyekiti wa CCM wa wilaya hii. Unaona? Na nilijiandaa kwelikweli. Lakini baadaye mtu mmoja, sitaki kumtaja hapa, lakini alinishangaza sana. Akaniambia, sikiliza, wewe unaweza kuwa mwenyekiti wa CCM wilaya na unaweza kushika nafasi yoyote, kwa sababu kwanza una uzoefu, elimu yako inatosheleza kabisa na una features zote za uongozi. Lakini usisubiri ukajaza fomu ya mwenyekiti wa CCM wilaya ya Masasi ukaacha kujaza na nafasi zingine.
Kwa sababu sisi tunaijua Masasi. Mimi sikumuelewa, lakini nilimuelewa baadaye kwa yaliyotokea huko mbele. Nikasema ngoja tufanye hivyo, nikajaza nafasi ya mwenyekiti wa jumuiya na mliona kilichotokea. Naipenda jumuiya, naipenda nafasi yangu na napenda kuitumikia kwa nguvu zangu zote. Ukija kwenye shughuli hizi za chama, kujitolea ni kwingi zaidi kuliko kutegemea mafao. Hakuna mafao, lakini mimi nimeshafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Nitapoteza nini kuwasaidia ndugu zangu ambao wao ndio walionikuza?